Nakushukuru Spika. Dakika 5 ni chache sana, niliambiwa nitakuwa na 7. Nianze kwa kueleza changamoto ya walimu wa wilaya ya Kyerwa. Na hii nimepigiwa simu mpaka jana usiku saa 9. Walimu walioajiriwa mwaka 2012 hawajawahi kupandishwa madaraja. Naomba nianze na hiyo. Ninaomba mwafikirie sana na hilo swala lao mlifanyie kazi. Wanahisi kama wamesahauliwa, tafadhali. Lakini pia niongelee changamoto ya stendi. Kuna changamoto ya stendi ya mabasi Nkwenda. Nkwenda ni mji mdogo na kumekuwa na ajali nyingi kutegemea kwamba mabasi yanageuzia eneo lile dogo. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto ya ajali nyingi sana. Naomba hiyo muifanyie kazi. Lakini pia kwa tathmini fupi, naona muda ni mfupi, nimepitia miaka tofauti kuangalia bajeti ya hii Wizara ya TAMISEMI. Na kwa kifupi naweza nikaeleza fedha imekuwa inatengwa lakini haipelekwi. Mwaka mmoja tu ambao ni mwaka jana ndio fedha imeenda kwa asilimia 62, lakini miaka mingine yote inaenda kwa asilimia 54, 52, 50. Na hiyo inakuwa reflected kwenye hoja za wabunge, ni kulalamika kulalamika kwa sababu mambo hayafanyiki, fedha haiendi. Nirudi tena kwenye wilaya ya Kyerwa. Tuna changamoto ya huduma za afya. Tuna hospitali moja ambayo ni hospitali ya wilaya, lakini pia na hospitali ambayo ni ya mission. Lakini tunaambiwa kutakuwa na zahanati kwa kila kijiji, tutakuwa na kituo cha afya. Kyerwa ina zahanati 3, kata 24 zina zahanati 3, ikiwa ni upungufu wa zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo watu wa Kyerwa hawana huduma za afya kwa asilimia 80. Tunaangalia zahanati. Zahanati zipo 24, tuna vijiji 667 tukiwa na zahanati 23 ambao ni upungufu wa asilimia 97. Kwa hiyo watu asilimia 97 kwenye vijiji hawana huduma za matibabu, hawana huduma za zahanati au za kuweza kupata matibabu wanayostahili. Mheshimiwa Spika, lakini pia watumishi wa umma ambao kwa kada ya afya kuna upungufu wa asilimia 67. Kwa hiyo tuna watumishi ambao ni asilimia 24 tu. Kwa hiyo tunategemea watu wa Kyerwa waishiishi tu, wakiumwa wao wanajua itakuwaje. Mimi nakuja naongea kwa uchungu mkubwa sana. Fedha zinavyoshindwa kupeleka kwenye bajeti, kuna maeneo mengine yanafaidika, mengine yanazidi kuwa disadvantaged. Mojawapo ni Kyerwa na wilaya zake nyingi za mkoa wa Kagera. Fedha ikiwa haiwezi kwenda, haipeleki kwenye hayo maeneo. Ukienda kwenye habari ya barabara, sitaki kuongelea, muda hautoshi, kule hakupitiki. Na mimi narudia kusema kilio chao, wale ni Watanzania, wanalipa kodi, wanastahili huduma. Kituo cha afya cha Nkwenda hususan, hicho kituo nimezaliwa mimi, yani mimi mamangu alijifungulia pale Anatropia, lakini hakijawahi kufanyia ukarabati mpaka leo. Kwenye wodi pale, kwenye wodi alikolazwa haijawahi kufanyia ukarabati mpaka leo. Mimi ninaenda mama mtu mzima. Kituo hicho ninachokisema kinahudumia watu wale outpatient wanaokuja zaidi ya watu 1000 kwa mwezi. Wanawake wanaojifungua ni 300 mpaka 400 kwa mwezi. Operation zinazofanyika pale ni zaidi ya 60 mpaka 70 kwa mwezi. Lakini hicho kituo cha afya kina upungufu wa majengo, hakina hata mashine ya kufulia. Wanawake zaidi ya 400 wanajifungua pale, watu wanafua kwa mkono.
Taarifa.
Totally unfair.
Taarifa.
Taarifa unapewa Anatropia, ukae chini upewe taarifa. Ndio mchungaji Bilakwate.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi nimpe taarifa pamoja na changamoto anazozisema kwenye upande wa afya zipo, lakini kituo cha afya Nkwenda wamejenga maabara kubwa, wameweka jengo la upasuaji, wamepeleka vifaa vya kufulia na vifaa vya upasuaji na upasuaji unaendelea. Leo hii kuna jengo kubwa pale la mama na mtoto lina zaidi ya vyumba 24, serikali inaendelea kuvikamilisha.
Mheshimiwa Anatropia.
Mheshimiwa Spika, hiyo taarifa waipokee watu wa Kyerwa, waone mbunge wao anavyowatelekeza, kwa sababu changamoto wanazijua. Kwa hiyo ninaomba nieleze, hii sio siasa. Wanaoumia ni wananchi wa Kyerwa, wanaokosa huduma za afya ni watu wa Kyerwa. Tusilete drama hapo. Usitafute legitimacy kwa kuumiza watu, tuseme ukweli. Pelekeni fedha Kyerwa watu waweze kupata huduma za afya.
Lakini pia nimeeleza habari ya changamoto ya watumishi wa afya na wale wachache ambao tuko nao 24% wamekuwa wanabaki kwenye maeneo yale yale madogo. Nitaenda kutoa suluhisho. Kyerwa bado tuna nafasi ya kuleta mapato, ya kuongeza mapato. Nimesoma ripoti ya CAG inaonyesha mkoa wa Kagera ni moja kati ya mikoa ambayo haijafanya vizuri kwenye kupeleka ile 10% ambao wanapaswa kurudisha kwenye jamii, kwa wazee, akina mama na watu wenye ulemavu. Hawapeleki hizo fedha kwa sababu hatuja exhaust vyanzo vya mapato. Tuna uwezo wa kujenga mastendi, tulikuwa na masoko ya kimkakati yametelekezwa. Tuna uwezo wa kufanya biashara na Waganda, tuna uwezo wa kuwa na masoko tukafanya kazi na halmashauri ikawa na fedha. Tunaomba Kyerwa mtukumbuke kwenye masuala ya miundombinu, tuweze kuzalisha vya kutosha, tutaweza kufanya maendeleo.
Muda hauko upande wako mheshimiwa.
Nakushukuru Spika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.